Naam, habari gani mtazamaji wa Itoju TV, karibu sana. Siku nyingine tumekutana na mashabiki tofauti tofauti wa mpira Tanzania, na hapa jirani yangu nipo na shabiki wa Simba kutoka Tabata. Panaitwaje Tabata wapi hapa?
Tabata Machimbo.
Tabata Machimbo.
Yeah.
Bwana, kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godwin Bernard Mkwizu. Yeah, ni mkazi wa hapa maeneo ya Tabata Machimbo katika tawi la Wekundu wa Segerea. Yeah.
Wewe ni mnyama dam dam.
Kabisa kabisa.
Mnyama wa kurithi au burudani?
Kwa kurithi kwa maana gani?
Yaani wa kurithi kwamba umezaliwa nyumbani ni Simba au ulipata burudani nzuri ukaona ushabiki Simba?
Nyumbani ninapokaa wengi wao ni Yanga. Mashabiki wa Simba tupo wachache sana. Kwa sababu mwanzoni ndio ilikuwa kabla sister yangu hajaenda kutafuta maisha yake tulikuwa wangapi? Wawili tu. Ila sasa hivi kwa kuwa bado nipo nyumbani nimemaliza chuo, nimebakia peke yangu, ila wengine wote wanazunguka ni Yanga.
Kwa hiyo ni Simba burudani.
Eh.
Bwana, hapa juzi bwana mdogo Chasambi alitoa maneno ambayo media nyingi zilimwataki na baadhi ya mashabiki wa Simba walimwataki, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walimwataki Ladack Chasambi.
Hapana.
Na vipi tu kauli yake wewe unaweza ukaichambua vipi ya kusema kwamba role model wake ni Max Nzengeli na Simba haoni mtu ambaye anaweza kuwa ni role model wake?
Ule ni mtazamo wake yeye kama yeye. Unajua kila mtu yuko na mtazamo wake na kila mtu ana uwezo wa kuongea kile ambacho yeye anaweza kukiongea. So kama kila mtu ana uhuru wa kuongea kitu chochote kile ambacho anahisi kipo moyoni mwake, ana uwezo wa kuongea hicho kitu. Kwa hiyo kama aliona hivyo, inaweza ikawa ni kweli ni role model wake. Kwa hiyo na role model wake kivipi? Huenda anapenda jinsi Max anavyocheza, huenda anapenda jinsi Max anavyoisaidia timu yake ambayo anacheza katika nyakati zote. Wote tunajua kwamba hata kipindi ambacho Young Africans walikuwa wanapitia changamoto kutokupata matokeo hapa katikati, mchezaji ambaye alikuwa yuko na nishati ile ile ambao walau alikuwa na wafadhali alikuwa ni Max Nzengeli, mtu ambaye alikuwa anaweza kujitahidi kuweza kuchanganya kuchangamka na timu ile aweze kufanya vizuri. Ndio maana alifanya vizuri sana sana mechi za mwanzoni kabla hajakuja kupata injury. Kwa hiyo huenda alisema kwake ni role model kwa sababu ya jinsi Max anavyocheza na anavyomfuatilia Max Nzengeli. So
Kwa hiyo ni sawa kwamba Simba hakuna mtu ambaye ni bora ambaye Chasambi anaweza kumtazama kama mfano wake wa kuigwa.
Wako bora, lakini nirudi tu pale pale kwamba ni yeye amemchagua Max Nzengeli kuwa role model wake.
Vipi mashabiki wa Simba na baadhi ya watu ambao wanamwataka Ladack Chasambi?
Kwa sababu kwa maana gani kwanza?
Wanamwataka, wanasema kwamba kakosea yeye, ina maana angeanza kwanza kuheshimu timu, angeanza sijui kufanya moja mbili tatu. Watu wale mashabiki na watu ambao wanamkosoa, yani wewe unawaambia kitu gani?
Na kwa sababu wote ni mashabiki, sawa eh? Kama wote ni mashabiki, mimi naona ni vema kuweza kuheshimu maamuzi au mawazo ya mtu, kwa sababu unajua hivi vilabu vinabebwa sana na hisia. Mtu kwa sababu anakipenda kitu fulani, saa nyingine tunakuta tunaongozwa na hisia. Kwa saa nyingine unaweza kukuta hata majibu ambayo saa nyingine mashabiki ambao wanakuwa wanamshambulia mchezaji kwa sababu ya ile hisia ambayo iko rohoni, ile hisia ambayo mtu anayo juu ya kitu ambacho anachokipenda. So kitu unachokipenda kinakuwa kipo rohoni. Sasa kama kipo rohoni, ina maana hutaweza kukubali kwa namna yote kile kikashushiwa heshima kwa namna yoyote ile. Hicho ndicho ambacho kilichokuta mashabiki. Lakini mimi naona yeye ni mtazamo wake yeye kama yeye.
Jana aliposti Instagram, aliposti akasema kwamba ilikuwa si na nukuu, lakini inaendana na hiyo kwamba anasema unaogopa kuchukiwa wakati nguruwe anachukiwa na dini nzima lakini bado ananenepa. Hiyo kauli uliiona kwanza hiyo post?
Hapana, sijaiona.
Aliposti kitu kama hicho na hiyo ikazua mijadala mingi, baadhi ya mashabiki wa Simba na baadhi ya wapenzi wa soka kwamba anaendelea kuishushia heshima klabu. Kwa hiyo hatua wewe unaizungumzia?
Kama aliweza kuzungumza kauli hiyo, mi labda kwa kutoa rai tu, kwa sababu sisi wote ni wa Tanzania, kwa sababu Chasambi bado ni kijana mdogo, Na hiyo kauli inazidi kuweza kuonyesha kwamba kuna huenda inaweza kusababisha hata taharuki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kujitahidi kuweza tu kusahau, kwa sababu ni bado ni kijana mdogo, na yeye mwenyewe kama atakuwa anasikia kama kuna sehemu ambako na yeye hisia zake zimeweza kumbeba kwa namna moja au nyingine, ajitahidi kuweza kurudi katika mstari. Kama watu watakubali kuweza kumsamehe, waweze kusamehe hichi kitu ambacho kimeweza kutoka, kwa sababu yote kwa wote hatutaki kuweza kuwa na mambo mengine yote nje ya uwanja, kwa sababu hii klabu tayari inaenda kucheza mechi kubwa. Sasa hatutaki kuweza kutoa concentration ya klabu kwa mambo mengine ya nje ya uwanja.
Tuzungumzie za Simba ya kimataifa, mnyama akiwa katika mechi za kimataifa. Tunaenda kucheza ugenini kesho kutwa Jumapili. Vipi tunafuzu makundi?
Hopeful tunafuzu makundi. Tuna qualify kwenda hatua makundi. Na tuna qualify kwa namna gani? Of course group la Simba ni group gumu, ila watu hawajui. Mimi kama shabiki wa Simba nasema kwamba group la Simba ni moja kati ya group gumu.
Ni group gumu au lina timu ambazo zinalandana uwezo?
Hilo nalo linaweza likawa ni moja kati ya jawabu.
Yaani kwamba timu zilizo kwenye zile group zinafanana fanana uwezo. Hamna timu yenye uwezo mkubwa kuliko timu zingine.
Kwa sababu naweza nikasema kwamba uwezo unaweza kufanana kwa sababu ya kwanza, Simba ni klabu ambayo this season imeanza upya, kujijenga upya. Simba inaanza kujitafuta upya. Kama si mashabiki wa Simba tunajua hii timu inajengwa. Hatutotoka kwa mfano kwenye ligi, hatutotoka kwenye mbio za ubingwa. Tutaendelea kupambania. Ikatoka tutaukosa, sawa. Ila kama tukiupata itakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini bado tunaendelea kuijenga hii klabu. Sasa kama tunaendelea kuijenga hii klabu, ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakamilika katika klabu. Sasa maana kama kuna vitu ambavyo havijaweza kukamilika, inasaidia inasababisha kuweza kuwa na mapungufu katika uwanja, ndani ya pitch kunaweza kuwa na mapungufu. Ndio maana sometimes kuna kipindi cha nyuma Simba unakuta anacheza, lakini ikishafika dakika 70 unakuta ile energy inapungua ya wachezaji. Kuna vitu bado havijakaa sawa. Sasa na kwenye ile group ukiangalia naona kwamba of course Simba ni klabu kubwa, ina jina kubwa Afrika. Lakini pamoja na ukubwa wake hii klabu watu inabidi tuweze kujua klabu inaanza kujijenga upya. Ina maana kama inaanza kujijenga upya bado hatujafika kwenye kile kiwango ambacho cha misimu minne iliyopita. Mpaka misimu mitano huko nyuma, sita iliyopita. Bado hatujaweza kufikia huko. Kwa hiyo ina maana kwamba kidogo